Mambo vipi ndugu mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya Language Crush Swahili. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi au kutazama video zetu, basi ningependa kukukaribisha sana na kukusihi endelea kubaki katika chaneli yetu, tujifunze Kiswahili pamoja. Hii ni chaneli ambayo inazungumzia mambo mengi ikiwemo kufundisha Kiswahili, tamaduni za watu wa Afrika Mashariki na mambo mengine mengi yanayozihusu nchi za Afrika Mashariki na watu wake. Na leo ni mwisho wa wiki, na kwa kawaida mwisho wa wiki huwa ni siku yangu ambayo naitumia katika kufanya manunuzi ya vitu. Hivyo leo nitakupeleka moja kwa moja mpaka masokoni kwa sababu naenda kufanya manunuzi ya vitu vya wiki nzima. Lengo na nia ni kukuonyesha ni wapi ambapo unaweza ukafanya manunuzi ya vitu vya ndani ukiwa hapa Tanzania. Ni wapi vinapatikana, wapi ni bei nafuu, wapi ni bei ghali, na namna ambavyo unaweza ukafanya mazungumzo na watu wa masokoni. Ninapozungumzia Kilombero na soko kuu namaanisha ni local market. Embu anayefahamu Kiswahili fasaha cha local market naomba anijuze hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Na wengine wanapendelea kufanya manunuzi katika supermarket, na anayejua Kiswahili fasaha cha supermarket naomba anijuze hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Na nahisi wanaopendelea kufanya manunuzi katika supermarket ni wale ambao hawapendi misongamano. Unajua kwenye hizi local markets kuna misongamano mikubwa ya watu na fujo ni nyingi. Kwa hiyo kuepuka hilo, huwa wengine wanapenda kufanya manunuzi katika supermarkets. Embu twende sokoni, twende tukajiandae kwa pamoja. Baada ya kuoga nitapaka mafuta, nitapaka lipstick na manukato mengine. Muonekano kwangu ni kitu muhimu. Na baadaye nitaenda katika jiko langu kuangalia nini kilichopelea katika friji yangu na katika jiko langu. Na lazima tuorodheshe kama unavyoona. Hii itakusaidia kuto kununua vitu ambavyo hukuvihitaji. Usafiri tutakaotumia ni pikipiki au bajaji kwa sababu ni usafiri wa bei nafuu na usafiri wa haraka zaidi ukiwa hapa Tanzania. Na tuko sokoni tayari. Tazama.
Hapa tupo katika soko la Kilombero. Ni soko ambalo watu wengi wanakuja kufanya manunuzi.
Mazingira sio rafiki sana leo kwa sababu kuna msongamano mkubwa wa watu na kelele. Hivyo tutavumiliana kwa sababu ndiyo mazingira halisi tuliyochagua kufanyia kipindi chetu kwa siku ya leo. Kama ilivyo utaratibu, salamu ni kitu muhimu sana kwa hapa Tanzania. Ni sehemu ya utamaduni wetu. Hivyo unapofika kwenye ofisi ya mtu au katika biashara ya mtu, utaanza na salamu, baadaye utaulizia unachokihitaji na baadaye mtaanza mazungumzo ya bei kama tunavyoona.
Mama, shikamoo. Mboga unauzaje? Hii ni mboga gani? Umesema fungu moja 500 eh? Unakatakata? Hamna mfuko wa kubebea mama?
Mfuko unauzwa 200 kwa 300.
Kwa hiyo mfuko ni bei tofauti na mboga.
Mama muuzaji ananiambia mfuko ni 200 kwa 300. Unahisi napaswa kununua mfuko au kifungashio nje ya bidhaa ambayo nimenunua, au muuzaji anapaswa kunipa kifungashio pamoja na bidhaa niliyonunua kwake? Embu naomba nikuulize ndugu mtazamaji, mifumo ikoje katika nchi yenu? Unapoenda sokoni, unaponunua bidhaa, unawekewa bidhaa yako kwenye mfuko au unanunua mfuko nje ya bidhaa ulionunua? Naomba unijuze hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Hebu twende katika banda lingine, na hili ni banda la nafaka. Ninapozungumzia nafaka, nazungumzia vyakula vinavyotokana na mbegu kama vile mahindi, mchele, karanga na kadhalika. Embu twende tutazame tuone mambo yanaendaje.
Tuko kwenye maharage, mchele, mtama, mbegu za maboga na vinginevyo vingi. Kaka, maharage unauzaje?
Maharage kuna haya 3,000, maharage soya, kuna soya ndogo.
Haya hapa shilingi 3,000. Maharage gani haya?
Haya maharage soya.
Sio kijivu haya.
Maharage kijivu
Kijivu. Ah, sawa. Shilingi 3,000.
3,000.
Na haya?
Haya ni kijivu lakini ni madogo.
Ah, haya yanauzwa bei gani?
Haya na yenyewe ni 3,000 sana.
Utashangaa bei zimeandikwa, lakini nafanya kurudia kuuliza bei za bidhaa. Na hii ni kwa sababu ni utamaduni wetu kufanya mazungumzo ya bei kabla ya kununua bidhaa. Na hii ni kwa sababu nategemea punguzo la bei tofauti na hiyo iliyoandikwa kwenye bidhaa. Na hivyo lazima nifanye mazungumzo ya bei kabla sijafanya manunuzi, ili kama kuna punguzo la bei niweze kunufaika na punguzo la bei ya bidhaa husika. Hili lilikuwa soko la Kilombero, moja kati ya masoko makubwa tunayoyategemea zaidi wakazi wa Arusha, Arusha mjini. Na ni soko ambalo tunalitambua kama local market. Sasa twende nikupeleke moja kwa moja mpaka kwenye supermarket. Mambo ni tofauti kabisa kule. Ukiangalia bei za vitu, mazingira, watu utakaokutana nao kule, yani ni tofauti kabisa na masoko ambayo tunatambua kama local market. Embu tazama. Na utashangaa bei za vitu katika supermarket ni tofauti kabisa na zile tulizozizoea katika local market. Na mara nyingine zinaweza zikawa mara mbili ya bei tulizozizoea katika local market. Lakini ni utaratibu wao. Hapa hamna mazungumzo ya bei. Bei ulioikuta kwenye bidhaa ndiyo bei utakayouziwa kwenye mashine. Na hivyo utofauti uliopo katika local market na supermarket ni mazingira. Mazingira katika supermarket ni mazingira ambayo ni tulivu na bidhaa zipo katika mpangilio mzuri, lakini bei zake ni za juu kidogo, na hii nahisi ni kulingana na huduma wanayoitoa katika supermarket. Lakini ukirudi katika masoko yetu ambayo tunayatambua kama local market, kuna kelele, misongamano ya kutosha, lakini bei zake ni nafuu, na nahisi pia bei zake ni nafuu kulingana na huduma zinazopatikana pale. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa leo, na nikukumbushe kwamba katika somo letu la leo ulikuwa nami Bridget kutoka Tanzania, na tulikuwa masokoni leo tukazungumzia ni wapi ambapo unaweza ukafanya manunuzi ya nyumbani kwa bei nafuu ukiwa hapa Tanzania, na namna ambavyo unaweza ukafanya maongezi na watu wa masokoni ukiwa hapa Tanzania na mengineyo mengi. Hivyo basi, kama umevutiwa na somo langu, usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kushare video yangu. Na kama una wazo la nini tuzungumzie kipindi kijacho, tafadhali niachie ujumbe wako hapo chini kwenye ukurasa wa maoni. Na kwa heri, tuonane kipindi kijacho katika chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili. Tujifunze Kiswahili pamoja.